Ogopeni mihadarati watu wangu. KIMANI MBUGUA. Guys, mtu mwenye alisema bangi haitokangi kwa kichwa hakukosea. Mwenye alisema the moment yani umevuta bangi hivi kaingia kwa kichwa, ikakalia pale tu, haitokangi kwa kichwa. Hata kama upewe dawa gani ama kama upelekwe wapi, haitatoka. Guys, KIMANI MBUGUA alitolewa Nairobi kama amechizi after yani kupelekwa rehabilitation mingi mingi sana, akachukuliwa na guys, mnakumbuka alikuanga anaitwa aje, si celebrity, alikuanga TV presenter wa Citizen, okay? Citizen ama NTV, yeah. Sasa KIMANI MBUGUA akakuwa ni mtu mwenye anajulikana sana na watu walikuwa wanampenda. Akaenda akasema, nilisikia stori zikisema babake alisema kuwa Kimani aliekewa madawa na wasichana wenye walikuwa na yeye, wanapati na yeye, okay? Kulikuwa na girlfriend yake pale, kulikuwa na watu wengine pale and wakamwekea hizo mihadarati, as in bangi, cheni ite bangi, wakamwekea. So kutoka that time Kimani akaanza ku take bangi. Tuseme maybe hata yeye mwenyewe, you never know. Hivyo ni venye babake alisema, lakini inawezekana kuwa hata yeye alikuwa anavuta, okay? So akaanza kukua ni kama anarukwa na kichwa. So babake akamchukua akampeleka Mathare, wakampeleka wherever wherever. Yani ikafika mahali sasa KIMANI MBUGUA akakuja kwa mtandao, yani watu wakaona amechizi kabisa. Yani macho ilikuanga red. Yani alikuanga anaingia kwa live anakimbia, yani ako hivi ako live, lakini anaenda mbio, huu, anapiga nduru, anatukanana, anatukana babake, anatukana mamake. Alikuwa kwa hiyo situation, okay? Situation ilikuwa mbaya sana such that watu walikuwa wanaona atajiua. So Oga Obinna akasema we need to rescue KIMANI MBUGUA. Na venye alisema hivyo, Sonko akajitolea na akasema kuwa we have to take him to rehabilitation. Akasema kuwa kuna rehabilitation center yenye anajua iko Mombasa, na ile rehabilitation center ni mahali watu wanaenda na wanatoka kama wamepona. So Mike Sonko alikuwa na imani sana na that rehabilitation center. So akamchukua, akamlipia, nasikianga alilipiwa pesa mingi sana to be in that rehabilitation center. Wakakuwa pale, nasikianga walikuwa pale na mtu anaitwa Conjestina, watu wengi mnamjua. Aya, KIMANI MBUGUA akakaa pale from mwezi wa sita, alitoka Disemba. Okay? Akitoka Disemba tukaambiwa Kimani amepona. Venye alikuwa anaongea pale, venye alikuwa kule he was singing, venye alikuwa kule yani anafurahia mambo ya Mungu. Yani watu wakasema ah, huyu amepona. But the sad news ni ati watu wangu, KIMANI MBUGUA is not okay. Okay? It's not okay. Sasa leo amekuwa pale kwa live, okay? Na amekaa sana kwa hiyo live mpaka watu wanasema huyu anyang'anywe simu sasa. Amekaa sana kwa live, lakini kitu yenye anaongea about gari yenye babake alisema yeye alichukua ile gari akaiuza because walikuwa na madeni hospitali and whatever, ndio wa KIMANI MBUGUA akuwe treated, yani wamtreat. So KIMANI MBUGUA amekasirika sana pale kwa mtandao, anasema babake alimfanyia vibaya sana kuchukua gari yake na kuuza. Okay? Na si ati ameuza saa hizi. I think it's one and something year kutoka aiuze. Aya, so amekuwa pale kwa live anaongea, anasema babake si mzuri, mamake si mzuri, mbona waliuza gari yake and mbona alichukua ID yake akaenda nayo. Saizi KIMANI MBUGUA amelipa sijui 1500 ya ku reapply ama ya kusema alipoteza ID yake na saa hizi sasa anataka ID ingine. So he's very very mad at his father, na akiongea pale hata venye mtu anaongeanga unasikia flow ya maneno hana hata kidogo. Anaongea unasikia ameluka, ametoka. Okay, tulikuwa tunaongea story ya KIMANI MBUGUA, anatoka sasa ashaanza kuongea stories zingine. Okay, so ukimwangalia ama ukimsikiza unajua hapa kuna kasoro. Guys, acheni niwaambie, mi nimeangalia hii mambo ya mihadarati as in bangi na hizi sijui cocaine and whatever. Watu wangu, kama unajua yani vitu zingine usiingie ama usiende kufanya vitu kwa watu wengine wanafanya. Angalieni huyu msichana anaitwa actress nani, Chebet. Okay? Chebet alikuwa msichana mzuri, msichana mrembo. Anasema yeye alianza na kulewa. Alianza na kulewa akajipata ndio huyo sasa ametumia bangi. Lakini ile bangi ikaenda ikamwadhiri 'cause anasema kuwa anasikia maspirits zenye zinamuongelesha, inaitwa hallucination ama ni nini hiyo?
Anasikia masauti huko kwa kichwa zinamuongelesha, zinamwambia twende hivi, zinampeleka twende hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, hizo maspirit, okay? Yeye mwenyewe sasa anasema kuwa ni wasichana marafiki zake walimpeleka mahali wakaenda wakamuingiza kwa hizo maspirit, okay? Akasema kuwa amehama, yani amehama, amehama, amechoka. Mara ya mwisho nisikia sijui alionwa wapi, kama yani ako mwenda wazimu kabisa. Saa hizo ni mtu mwenye amekuwa actress, ni mtu mrembo, mtu mwenye ako na followers wengi, mtu ako na watu wengi sana wanampenda, okay? Na guys, acheni niwaambie, followers wengi, alikuwa na followers wengi, saa hizi akaunti zake hazipo tena. Actress nani Chebet alitoa hizo nini akaunti zake haziko tena. Mm? Guys, it's very sad how drugs can take you through. Unaona, maybe hata hao wasichana wenye anasema sijui walimpeleka kwa shetani and whatever, hawakumpeleka, okay? But ni bangi, ile bangi yenye amekuwa akitumia ndio inafanya nini? Ndio inafanya a react, ndio mwili yake ina react, ndio akili zake zina react, okay? And guys, yani ukisikia ule msichana akiongea enyewe unaweza mhurumia. Imagine mtu anahama, unahama from this city, unatoka hapa unaenda Mombasa, unaenda Mombasa unaenda Nairobi, unatoka hapo unaenda Eldoret, unatoka hapo unaenda Kisumu. 'Cause kila mahali ukienda unasikia hizo maspirits zinakufuata na zinakuongelesha. Mm? Of which it's not easy. Imagine unakaa mahali usikiange maspirit huku vitu zinakuongelesha, inabidi unatoka. Alafu ukifika mahali ulikuwa unaenda, sasa zinaongezeka. Okay? Acheni niwaambie, bangi sio sukuma, achaneni na bangi. Mm? Bangi ni mbaya watu wangu. Bangi ni mbaya. Mm? Mi nimeona watu wengi sana imeathiri, yani imeruin life yao sana kabisa. Mm? Kwa saizi Kimani Mbugua ni mtu mwenye saizi angekuwa faa sana, alafu venye watu walikuwa wanampenda, saizi angekuwa mbali, lakini zile drugs yani zimemrudisha nyuma. Mara anaenda rehabilitation anakaa 6 months, mara sijui ndio huyu ametukana babake. Yani guys, anyway, mimi kitu yenye naweza sema, mimi namuombea Mungu, Mungu amponye, because I know it's not easy to stay in that condition. Saizi hata ukiangalia kwa comment section watu wanasema wewe Kimani Mbugua rudi rehab, rehab. Wewe bado hujapona. Mm? Okay? Mpaka watu wanamwambia toka life, toka life, anakataa kutoka. Yani cause ana blame yote iko kwa babake. Anamuongea na hamuongei mambo mazuri. Watu wanamwambia toka life. Mpaka watu wanaweka emoji za kulia ndio hiyo life ibaniwe. Na haibaniwi. Nyie hamtaki hapo, but Mungu akisema atakaa hapo atakaa. Imagine watu wanajaza emoji za kulia pale kwa life ndio atoke. Nini TikTok imwangushe, but haimwangushi hata kidogo. Yeah guys, it's very very sad kuona Kimani Mbugua hajapona. Unajua mimi nilikuwa na expect atakuwa amepona kabisa. But let me tell you, the moment depression imekugonga haikuangi rahisi. Haikuangi rahisi kukuachilia. Mm. Lakini sasa hata ya Kimani Mbugua it's not a depression. Mm. Ile ya Kimani Mbugua ni bipolar. Inaitwa bipolar disorder. Okay? Na let me tell you, kuitibu sio rahisi ama kuicontrol it's not easy. So mimi guys nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.